Jambo na karibu kwenye Makala Plus, mimi ni Alfred Mkenda. Mchezo wenye hadhi ya ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League yani AFL, Simba dhidi ya Al Ahly umemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira amesema ameridhishwa na kile kilichofanywa na wachezaji wake kwenye mchezo huo, kwani wameweza kutoka nyuma na kuchukua mchezo. Robertinho amesema anaamini chochote kinaweza kutokea katika mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa nchini Misri. Kwa upande wake, kiungo mshambuliaji wa Simba Saido Ntibazonkiza amesema wachezaji wenzake wamefanya kila ambacho walipaswa kukifanya na bado wanaamini wana uwezo wa kuiondosha Al Ahly kwenye michuano hiyo mikubwa kwa ngazi ya vilabu Afrika. Nyota wa Al Ahly Percy Tau amesema ameridhishwa na matokeo ya mchezo huo kwani Simba walirudi imara zaidi kwenye kipindi cha pili. Kwa matokeo hayo, ili Simba itinge nusu fainali ya AFL inahitaji ushindi wa aina yoyote nchini Misri au sare ya kuanzia mabao 3. Yapi maoni yako? Je, Simba ina matumaini yoyote katika fainali hiyo?